Ndio Dr. nani? Chua. Tumbo lilikuwaje? Kaa chini kaa. Makofi kwa mtu huyu. Kaa naye, kaa hapa hapo. Chua, kaa naye mtu wako aliyemleta. Kwa kweli ni watu nawaambia kila siku, mjitahidi kuje. Sasa sema akae kwenye kiti, nimesema asimame tu hapo. Haleluya. Unajua nyie wewe unaangalia. Eti mwanaume mama, baba na watoto, mama na watoto, mtoto mwingine anazaa mweupe kama Chua. Chua ndiye ametoa msaada. Mtu wa Chua amekaa nyuma, alafu anamletea kiti pembeni. Ndio mnavunja ndoa za watu nyinyi wachungaji. Mnanielewa? Na nyie muone mlipokombolewa, mlipofunguliwa. Mkumbuke huyo mtu alivyonitesa mwenyewe Chua. Uliona patapika vitu vya maajabu nini na nini, amefunguliwa. Lakini anakwambia jana anaenda mjini, akaona mama amekaa CRDB barabarani, ameinama ameshika tumbo, ajiwezi. Ana watoto amekaa nao barabarani. Pikipiki kazima. Akapaki pikipiki akawafuata. Huyu mama ana hali mbaya, hana msaada. Anatafuta hela angalau apate kadawa aende hospitali. Yuko kwa hiyo benki pale. Ikabidi achukue alichokuwa nacho awape. Alafu aache namba ya simu kwamba kesho Jumatatu, Jumatano, Ijumaa sorry, saa 3 muje hapa, nitawakuta niwapeleke kanisani. Haleluya. Ili mama uweze, Mungu akitoa kibali kanisani kwetu, Mungu atakugusa. Kwa hiyo akachukua alichokuwa nacho naye akampa. Sasa kama angekuwa ni matapeli wasingeonekana. Kwa hiyo mama tena ametoka Igomba, mnaona tumbo lake hilo, hawezi kuinama, hawezi kufanyaje na kutembea, ni shida, ameshikilia tumbo. Ana msaada wote ule. Ndio vile anauliza kanisa la Mtume Paulo, hebu tumsikilize. Shida ilikuwaje mama? Ina shida nini?
Shida yangu, siku moja niliota ndoto nimetumbukia kwenye shimo la choo.
Ha?
Nilipoota hiyo ndoto, kulikuwa na mwanaume alikuwa ananisaidia, matumizi, na huyo mwanaume naye akaja akapotea nilipougua. Alipopotea na mimi nikakosa msaada, ndo nikaona bora niende mjini kwenda kuomba msaada.
Baada ya kutumbukia kwenye choo.
Msaada nimeomba leo karibia mwezi mmoja sasa, hata hela hamna sipati.
Kwa hiyo yote yalitokea baada ya kutumbukia kwenye, kwa nini unatumbukia kwenye choo?
Niliota ndoto nimetumbukia kwenye shimo la choo, alafu huyu mtoto mdogo ndo akaniokoa.
Kwa hiyo toka hapo ndio shida zikaanza.
Toka hapo tumbo linauma, sehemu za siri usaha unatoka.
Amesema mkuja. Yeye walipeleka physical. Akadumbukia kwenye nini? Kwenye shimo. Mtu mzima tu.
Nilianza kwenye ndoto.
Makofi watu wa Mungu. Kawaje?
Nilianza kuota kwenye ndoto ile kabla sijaanza kuugua, nikawa nimeota kwamba tulikuwa wanawake watatu kama wanne hivi majirani, tukawa tumebeba jeneza.
Wewe unaishi wapi?
Mimi naishi Mkolani. Tukawa eti tumebeba jeneza. Sasa tulipokuwa tumebeba jeneza lile, mara likatushinda, tukalidondosha chini. Tulivyolidondosha chini, ile sehemu ya kichwa kwenye jeneza ikafunguka hivi, yale maji yakatokea, maji yakanidondokea hivi kwenye tumbo.
Angalia hapo sasa. Mimi nikwambia wachawi. Jamani, mwambie nyoka ananimeza, mnakaa kama mwana mnacheka. Mtu ambaye nyoka anakuja ananimeza mimi, Yeye ndiye anajua. Sasa ndio hiyo, maji akatokea kwenye tumbo, Ukaamka asubuhi uko sawa.
Nikaamka asubuhi niko sawa, lakini baadaye ndo nikaanza kuwa na ugua tumbo.
Unaona tuambia? Usawa ukaanza. Uangalia alikuwa muhimu gani kila siku anahangaika usawa unadondoka, usawa unadondoka. Mwanaume ashakimbia na ni urana anaguswa tu hapo mwanaume anapiga simu. Miaka 4 na. Ni kesi ambayo yani tunacheza na dunia. Kama ukisema huyu anawaambia jamani, Yesu kwanza tufike sehemu kama ni mali nishazitafuta. Nilikuwa na magari kumbe Yesu yupo. Ni vitu kama hivyo. Ni wote hapa anaguswa. Ni awao mnao. Mimi ni mke mwenza. Nilikuwa naye. Nilikuwa Tabora. Aliyetaka kanisani ataona. Hata kanisani ataona. Sasa ni kesi ambazo tupo tuangalie. Wewe mama ulikuwa usali?
Mimi nilikuwa na sali.
Tena kusali yenyewe.
Ndio.
Wamekaa amenyamaza. Lakini sasa aliyotaka zaidi. Haya kwamba maji alimrukia. Sio kesi inaanza leo. Hii ni spiritual war.
Spiritual war nilishawaambia mimi nikitaka huyu atoke hapa, sitamsukuma yeye atashtuka. Mimi nakwenda naye tu. Nakwenda naye tu. Nakwenda naye tu. Akiona ameshtuka naacha. Hata kama ni miaka 3 utatoka tu hapa. Utatoka, mimi najua nitakusogeza kule. Ndio utaona kesi nyingi za ndoa ni hasira. Mama anapoanza hasira ndani, aanza kiburi kutotii, si ndio ameondoka tayari. Lakini utakumgusa hapa, tayari ni kesi nyingine. Kwa hiyo sasa usaha unatoka muda wote.
Muda wote unatoka.
Unachuruzika.
Muda mwingine unaporomoka kabisa. Ilianzaga mabonge ya damu kwanza, yalipokata ndo ukaanza usiku.
Mlimwona yule alikuwa anasema yeye usaha unakaa bado anafanya. Tunaona hiyo ilizwa sasa chua na familia yako. Nenda naye. Nataka tuone huyu usaha kwenye tishu. Nenda. Nenda naye. Manesi, nesi huyo. Nesi wengine amka au daktari nenda. Daktari yangu sio kule. Hakuna manesi wengine. Mmoja tu atuletee kwenye tishu tutaona tu sisi. Chukua tishu,